Ndiyo sehemu ya masharti ya watu katika Agano la Kale, na pia ni sehemu ya masharti ile Baba ameweka kwamba torati yake ataweka ndani ya watu wake. Naye Yeshua anazungumza nini kuhusu hiyo torati ya Baba yetu? Na hiyo ndiyo tulizungumza, tukazungumza jambo la kwanza, Yeshua alipoanza kuhubiri baada ya ubatizo na majaribio, alifundisha akaanza na neno inaitwa kutubu, Kiingereza repent. Anaambia tubuni kwa sababu ufalme wa Yawe au wa mbinguni uko karibu. Tubuni katika Marko na muamini Injili. Alikuwa anahubiri the gospel of the kingdom of Yahweh, na naambia watubu na waamini hiyo gospel. Mathayo pia alikuwa anaambia watu watubu. Kutubu ni kusema nini? Ndio tukasema kutubu ni kubadilika. Ulikuwa unaenda njia hii, unafanya about turn. Hiyo ndio repentance. Unaacha kuenda na njia zako za uasi, unabadilika, unageuka, unaenda ukimwelekea Baba yetu wa mbinguni. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza. Na tukazungumza ya pili katika Mathayo 5, tukaona Yeshua mwenyewe aliambia, msidhanie nilikuja kutangua torati au manabii. Hakuja kufanya hivyo, alikuja kutimiliza, to fulfill. I have not come to abolish but to fulfill. Na akasema, until heaven and earth disappear, not the smallest letter, not the least of the stroke of the pen will by any means disappear from Torah until everything is accomplished. In other words, tunaona hapa Yeshua hakukuja kuangamiza torati ambayo ilikuwa katika agano la Baba Yawe na watu wake. Hakuja kuondoa, alikuja kutimiliza. Na akasema mpaka mbingu na nchi isiondoke, hakuna hata leta ndogo sana katika torati itaondoka. Itaondoka. Na ndio akasema wale wanaondoa au wale wanaondoa hata ile ndogo sana na wafundisha wengine hivyo, watakuwa wadogo sana katika ufalme. Na hiyo ikarudiwa katika Luka 16:17. Hapa Yesu alisema tofauti kidogo. Hakusema mpaka mbingu na nchi itoweke, alisema it is easier for heaven and earth to disappear than for the least of the stroke of the pen of to drop out of the law or Torah. Yaani alisema ni rahisi mbingu na nchi itoweke kuliko nukta moja au kale kaleta kadogo ka Torah ya Baba Yawe kuondoka. Inaonyesha vile torati ya Baba yetu wa mbinguni iko imara. Hiyo ni Yeshua alikuwa anasema hiyo maneno. Yeshua ambaye alitumwa ili atuokoe, yeye ndiye anasema hii mambo ya torati ni muhimu sana, ni muhimu sana. Na mimi nakumbuka tulisoma pia Mathayo 7, nikuwakumbusha na kukumbusha. Akasema ya kwamba not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven. And many will say to me on that day, Lord, Lord. Sasa hiyo siku wakisema hivyo inaonekana ni siku ya mwisho. He says, did we not prophesy in your name, and in your name drive out demons, and in your name perform many miracles? Ati wanakumbusha Yesu, wewe tulitabiri katika jina lako, tulifanya miujiza, hata tukafukuza pepo. Hata wakifanya hiyo yote tulisoma, Atawaambia, I never knew you, away from me you evildoers. Na tukaona ingine nasema, I never knew you, leave me you who practice lawlessness. Yaani ondokeni kwangu ninyi ambao mnafanya kinyume na sheria. Kwa hivyo au mnafanya kinyume na Torati. Hivyo ni kusema kwamba Yeshua alikuwa anasisitiza hata wakati wa hukumu, kile kitakuwa ni standard ya hukumu ni Torati. Yule ambaye atafanya kinyume na Torati ataambiwa hajulikani. It doesn't matter who you are anyway. It doesn't matter. Siku hiyo utasemekana, I never knew you. Leave me, you who practice lawlessness. Na lawlessness tunaambiwa na Yohana, lawlessness ni dhambi, uasi. Kwa hivyo hapa tunaona Yeshua performing miracles, casting out demons and prophesying in his name are nothing compared to obeying the Torah of Baba Yahweh. I will repeat that again. Hapa tunasema nilifanya muujiza, nilifukuza pepo, nilitabiri katika jina lako. Yesu anamwambia sikuwajua. I didn't know you. Imagine. And I think kama hapa nikianza kufanya muujiza, mtaona hapa vile kanisa litajaa. Lakini nitaambiwa sijulikani, nyinyi ambaye mnafanya kinyume na vile sheria inasema. Na hapo Yesu anaonyesha kutii Baba wetu wa mbinguni. It is, I mean, kutabiri, kufanya miujiza, kufukuza pepo, it is nothing, si kitu. Kama ungetaka mshike, si kitu ukilinganisha na kutii vile Yahweh ameamuru. Hiyo naona inalingana sana na vile Samuel alimwambia Saul, King Saul. Wakati ule Saul alikuwa amebakisha mang'ombe au madume na beberu sijui na rams ili watolee baba yawe dhabihu. Na walikuwa nafikiri wanatolea baba yawe ile ng'ombe zuri, kondoo zuri, beberu zuri. Lakini Samuel alimwambia Saul, has Yahweh as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of Yahweh? I mean, walikuwa nafikiri watatolea baba yawe asikie harufu nzuri ya kumpendeza, lakini Yahweh alikuwa amesema zote ziangamizwe. Sasa ndio ya Samuel anamwambia Saul, has Yahweh as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of Yahweh? Kwani Yahweh anafurahishwa na dhabihu au sadaka ya kuteketezwa kama vile anapendezwa na kutii sauti ya Yahweh? Ni swali. Alafu anasema behold, to obey is better than sacrifice. Kutii ni vema kuliko dhabihu. And to hearken than the fat of rams. Kusikiza sauti ya baba yawe ni nzuri na ni kitu kizuri kuliko mafuta ya dume, inaitwa dume itakuwa na Kiswahili kondoo or ni sheep. I'm talking about the ram is a male sheep. What do you call male sheep in Swahili? Haya, tumesahau. Sasa alafu anasema rebellion is as the sin of divination Stubbornness is as iniquity and idolatry. Alafu anaambiwa, because you have rejected the word of Yahweh, he has also rejected you from being king. In other words, when we reject the word from the mouth of Yahweh, we are telling Yahweh, reject us. When Yahweh says this, and you do opposite, bas you are asking Yahweh to reject you. Hata naye Saul alisema, I have sinned, for I have transgressed the commandment of Yahweh and your word, because I feared the people and obeyed their voice. Akitii watu baada ya kumtii baba Yahweh. Na wewe sijui unamtii nani? Na hapo tuki reject, if we reject the word of Yahweh, just like Saul rejected and was rejected, it will be the same. It doesn't matter how popular or how rich or famous we are. If you are going to be rejected by Yahweh, it is a very, very bad thing. And this will happen in the last day of judgment. When Yahweh, Yeshua will say, I never knew you. You away from me, you evildoers who practice lawlessness. Hapo sio kitu ya kuchezea, ni kitu ambacho tunahitaji kuangalia sana. Nafikiri tulisoma Mathayo 15, hiyo hapo nafikiri ndipo tulifika Mathayo 15 kuhusu wanafunzi wa Yeshua. Hawakuwa wananawa mikono yao wakisha toka kwa soko, na sasa ndio Wayahudi wakakuja kwa Yeshua kumwambia, kwa nini watu wako hawanawi mikono wakitoka kwa soko kama vile mapokeo ya wazee ilivyo, as the tradition of the elders is. Na mimi nikasema hapo, mimi niko upande wa hawa Mafarisayo. Hata sasa ningetaka kuwasihi sana, ukifika nyumbani kabla ya kukula, safisha mikono. Hiyo safisha seriously. Na hata hapa nje tuko na maji ya mikono, hata kabla kama tutakula kitu, safisha mikono. Hapo wanafunzi ya Yeshua, kama mimi ningekuwa upande wa Mafarisayo, lakini Yeshua naye akamwambia, ndio mnafanya hivyo, lakini nyinyi mnatangua amri ya baba Yawe ili mdumishe mapokeo yenu. Hello? Hello? Are we together? Mapokeo ni akina nani hao walizungumziwa? Si Waisraeli? Kwa hivyo kuna hiyo mambo mengine walikuwa nayo ambao haikuwa amri, isipokuwa mimi najua kutawaza kama mikono na nini, hiyo ilikuwa amri. Ukigusa mtu ambaye amekufa mzoga au ukifanya mazishi na nini, yao walikuwa wamesema waoge wasafishe. Na mimi naona hiyo ilikuwa hygiene. Hygiene, and it's very important. Lakini sasa hapa hiyo walikuwa wanawekelea, lakini hii ingine ya kusema mheshimu baba yako na mheshimu mama yako, hiyo wanapuuzilia mbali. Alafu wanakuwa na desturi nyingine, wanasema hiyo tumeita korban, tumepeana hiyo kwa yao, huwezi kupata hiyo. Sasa wanaharibu sheria ya baba yawe ili wawekelee mapokeo yenu yao. Na hapo mimi niko na kitu tradition. Si hata Wakikuyu wako na tradition zao, na hata Wakale wako na, kila tribe iko na tradition zao, na hata makanisa iko na tradition yao. Kwa hivyo nasimama mbele yenu nikuambia, hata zile doctrine zetu za kanisa zinaweza kuwa tradition, hata zinaweza kuwa nini? So it is important. Sio mambo ya kumtaa mtu, hata ilikuwa imeanzishwa na baba yao. Kwangu ilikuwa imeanzishwa na baba yao, ili mtu akitoka soko au kule kwingine anatoka ananawa mikono awe safi. Hata wakati mwingine alikuwa unaambiwa ukigusa mahali, na ilikuwa na dhahu, ukifika uoge mwili wote, sio tu mikono. Ilikuwa baba yao amesema hivyo, lakini katika mahali Amri ya baba yao hawaishiki, wanatafuta sababu wasiweke hiyo amri ya nani? Ya baba yao. Na ndio anawaambia vizuri, mnawekelea mapokeo yenu na alafu mnakataa hiyo amri ya baba yetu wa mbinguni. Hapo ndipo alimwambia waliitwa hypocrites, wakaambiwa they worship in vain, people they honor Yahweh kwa mdomo, lakini mioyo yao iko mbali na baba Yahweh. So these were people, they are said they worship in vain. But I want you to note something there. Ya kwamba kile katika mlango wa Mathayo 15, Mathayo 15 hapo ambapo tulikuwa tunasema mstari wa 4 inasema, for God said, or Elohim said, honor your father and your mother. Hapo mmeshika? Haya, ningetaka tuende Marko 10 na ngapi? Marko ni 7. Hiyo inazungumza hiyo maneno tu, lakini hii hapa ningetaka tushike sana hii mambo ya mapokeo. Pia wanaitwa hypocrites, they honor me with their lips, their hearts are far from me, in vain do they worship me, teaching for doctrines the commandment of men. Wanafundisha mapokeo ya wanadamu au maamri za wanadamu. Alafu anasema neglecting the commandment of Yah or Elohim, you hold to the tradition of men. Mkidharau, neglecting the commandment, amri ya Elohim, munashikilia mapokeo ya wanadamu. Na hapa ndiko nataka kuangalia kitu. Anasema you are experts at verse 9 at setting aside the commandment of Elohim in order to keep your tradition. For Moses said, honor your father and your mother. Okay, kama unaona uko na Biblia ya Kiswahili. Can you read that verse in Mark 7 verse 10?
Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe.
Asante sana. Nani alizungumza hiyo maneno? We usijibu, nataka nisikie kama walisikia. Tusoma tena.
Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye babaye au mamaye kufa na afe.
Nani alisema maneno hayo? Akasema mheshimu babako na ile mtukanaye mama au baba afanye nini? Na afe. Hivyo ndivyo Musa alisema. Lakini mstari wa 9 ulikuwa umesema nini? Tusome tena hapo.
Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Elohim mpate kuyashika mapokeo yenu.
Ni amri ya nani wanakataa? Elohim, ili wafanye nini? Wayashike mapokeo yao. Lakini hiyo inasemekana ni amri ya Elohim. Ndio mstari wa 10 unasema Musa alisema. Kwa hivyo ile maneno au amri za Elohim kulingana na Marko hapa, ni nani alisema? Ni nani alisema maneno hayo? Musa. Akasema honor your father and your mother. Verse 12 inasema nini?
Basi.
12.
Wala hamruhusu baada ya hayo kumtenda
Sorry. Yeah, okay, go on. 13 and 12 and 13.
Wala hamruhusu baada ya hayo kumtendea mema babaye au mamaye. 13. Huku mkilitangua neno la Elohim kwa mapokeo yenu mliopokeana.
Asante sana, mlitambua neno la Elohim kwa sababu ya mapokeo yenu mnapokeana. Yaani hapa maneno hayo ambayo inaitwa ni ya Elohim ndio tuliambiwa ni Musa aliyanena, lakini ningetaka urudi katika Mathayo 15 mstari wa 4. Verse 4 inasema nini? Mstari wa 4.
Kwa kuwa Elohim alisema, mheshimu baba yako na mama yako.
Hold on there. Mheshimu babako na mama yako kulingana na Mathayo. Ni nani alisema hivyo? Nani alisema? Hamkusikia? Yawe au Elohim, si ndio? Ndiye alisema mheshimu babako na mama. Lakini pia tulisoma katika mlango wa 7 wa Marko, maneno hayo ilisemwa na nani? Sijui kama nasikia kitu. Kile kinasemekana kimesemwa na Musa ndicho kile kinasemekana kilisemwa na nani? What does that tell you? Eh? Ni kusema kile Musa amesema si chake, ni cha nani? Ukitii Musa unatii nani? Hiyo chaguo ni letu kwa Yeshua na mitume. Wakisema Yahweh alisema au Musa alisema, they mean the same thing. Si mambo mawili, they mean the same thing. Kile Yahweh alisema ndicho kile Musa alisema, na hicho ukifanya utakuwa unatii Baba wetu wa mbinguni. Na hiyo maneno naona hapo, naona inalingana sana na vile tunasoma kitabu cha Deuteronomy 18. You try to see Deuteronomy 18, I think it's verse 15. Nisome?
Verse 15.
Yeah. Angalia verse 15. Nasema nini?
Elohim, Elohim wako atakuondokeshea miongoni mwa ndugu zako
Yes. Yeah. Atakurushikishia.
nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Msikilizeni yeye.
Haya. Hebu rudia tena.
Elohim, Elohim wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi.
Kama nilivyo mimi nani?
Msikilizeni yeye. Niendelee.
Endelea.
Kama vile ulivyotoka kwa Elohim, Elohim wako huko Horebu siku ya kusanyiko, ukisema, nisisikie tena sauti ya Elohim, Elohim wangu, wala nisiuone tena moto huu mkubwa, nisije nikafa.
Haya. Haya, hebu turudie tena hapo tena. Sasa Yawe Elohim wako. Sijui ulisema Elohim Elohim wako hapo. Yawe Elohim wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi. Mlivyo msikilizeni yeye kama vile mlivyosema. Mstari mwingine unasema mstari wa 18, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe. Haleluya. Ni Yawe anaambia nani? Yawe, hii maneno Yawe anazungumzia nani? Musa. Musa akaambiwa mstari huo wa 18, Ha? Au tuanzie mstari wa 17 inasema, Yawe akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwao mwa ndugu zao mfano wako. Mfano wa nani? Mfano wa nani? Ule nabii ambaye atatokea atakuwa ni mfano wa nani? Wa Musa. Mfano wako, mfano wako wewe. Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake. Yawe ni nini atafanya kwa huu nabii? Atatia maneno yake juu ya kinywa chake. Nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Baba asifiwe. Huu nabii atanena maneno gani? Ile Yawe amefanya nini? Amemwamuru, ile ameweka kwa kinywa. Sasa hiyo itakuwa ni maneno ya huu nabii au ni maneno ya Yawe? Na Musa si ndivyo alifanya? Anapokea kutoka kwa Yawe, alafu anaambia watu vile Yawe amefanya nini. Kwa hivyo Musa alikuwa nabii ambaye anapokea kutoka kwa baba Yawe, alafu anaambia watu. Na ndivyo nasoma maandiko, nasikia naye Yawe akamwambia Musa, nenda nena na wana wa Israeli na waambie. Si maneno ya Musa, ni Yawe vile anasema, na nataka watu watende hivyo. Musa akienda kuambia, si maneno yake. Na kwa sababu singetaka kukaa sana, kuna sheria moja ambayo Yeshua aliulizwa katika Mathayo 22, aliulizwa about the greatest commandment. Unaweza kusoma katika Mathayo 22:35 to 40. Si Yesu aliulizwa ile amri ambayo ni kubwa au kuu kushinda amri zote. Na kwa sababu pengine wengine hawajasikia hiyo, fungua hapo. Chapter 22. Anzia 35 here.
Mathayo 22 kuanzia 35
Mpaka 40. Sorry, yeah, 40 years.
mpaka 40. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Yawe Elohimu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Asante sana. Amri iliyo kuu kushinda zote, Yesu alisema ni gani? Pende Yawe na nini? Moyo wako wote na roho yako wote na nguvu zako zote. Sasa nani alisema hiyo amri by the way? Hapo ni Yesu alikuwa anajibu. Anajibu katika Torati kuna amri. Watu wengi wanafikiri ati hiyo ni amri Yesu alipeana. Lakini alikuwa ameulizwa ni amri gani iliyo kuu katika dini? Torati. Meaning ilikuwa katika Torati. It was there. He did not manufacture it. He did not come with something new. Hiyo tayari ni katika amri. Nani alikuwa amesema hiyo amri by the way? Hiyo kubwa kushinda zote. Yeah? Hiyo katika amri kumi utaona hiyo. Can you see? And you shall love Yahweh with all your heart in the Ten Commandments.
You not even see it in Exodus or even Leviticus or even Numbers. Where do you see it? Deuteronomy 6. Lakini Matthew haikuquote yote. 6 verse 4 and 5. Hebu angalia Marko uone Marko aliquote yote zaidi. Chapter 12 from verse 29 to 34. Hiyo ni Musa aliamuru Waisraeli. Na Yeshua anasema hiyo amri ambayo ilitolewa na Musa ndiyo kubwa kushinda zote, na ukishika hiyo umeshika amri hizo. Hebu 12 verse 29 to 34. Marko 12. It is the same thing. Hata asubuhi nilichunguza nione pale imesema umpende Yawe na moyo wako wote, na nimegundua yote ilisemwa na Musa. Hakuna mahali Yawe alisema na mpende kwa moyo wenu yote. Ndio alisema mumtii, lakini halisi Musa ndiye alikuwa anasema hivyo. 29 to 34, Mark 12, Marko 12 kuanzia 29 mpaka 34.
Yeshua akamjibu, na ya kwanza ndiyo hii, sikia.
Haya, ni Yesu alijibu yule mtu aliuliza, hebu soma 28 tusikie.
28. Na mmojawapo wa waandishi akafika,
Mmoja wapo waandishi akafika.
akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Yes.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Sikia, ni ile ile swali, ni ipi iliyo ya kwanza?
Yeshua akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Ya kwanza ndiyo hii, sikia e Israeli.
Yawe Elohim wetu ni Yawe mmoja.
Yawe Elohim wetu, Yawe ni mmoja.
Nawe mpende Yawe Elohim wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Yes. Yes. Ndio. Yaani umpende na nguvu zako zote na wewe mwenyewe binafsi, hakuna kitu utabakisha. Alafu
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ndio.
Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Haya, fikisha hapo kwanza. Hakuna nini? Hakuna nini? Kuliko hiyo. Si Yesu alitoka nayo. Watu wengi wanafikiri Yesu alileta hiyo. Ilikuwa tayari imesemwa na nani? Na Musa. Na Yesu anasema hiyo ambayo ilinenwa na Musa ndio amri kuu kushinda zote, na yenyewe inashikamanisha zile zingine zote. Hebu endelea hapo.
32. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Elohim ni mmoja.
Sikiza, hata mwandishi amekubaliana naye, na mbona anasema umesema hakika ya kwamba yeye ni mmoja.
Mmoja.
Hebu rudia hapo, hawakusikia.
32, mstari wa 32. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema
Hakika mwalimu umesema nini?
vyema ya kwamba Elohim ni mmoja,
Vyema, eh? Haya, ni nini alisema vyema?
Ya kwamba Elohim ni mmoja.
Elohim ni nini? Ni mmoja, eh?
wala hakuna mwingine ila yeye,
Hakuna mwingine ila
na kumpenda yeye kwa moyo wote
Kumpenda kwa moyo wote
na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote na kumpenda jirani kama nafsi yako
na ufahamu wote na nguvu zote, hata kumpenda jirani kama nafsi yako.
kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia.
Yes. Haina shida dhabihu zote ambazo tunaweza kutoa. Endelea.
Naye Yeshua alipoona kwamba amejibu kwa busara,
Ngoja kidogo. Yeshua akaona nini?
Amejibu kwa busara,
Kwa hivyo alijibu vizuri huyu mtu au alijibu vibaya?
alijibu vizuri
Si mpaka Yeshua akaona ako na hekima.
na hekima.
Kwenye busara si ni hekima? Ehe. Kamwambia
Alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Elohim.
Wewe hu mbali na ufalme wa nani?
Wa Elohim.
Wa Elohim.
Wala hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo.
Asante sana. Mimi naona Marko ndio imekoti sawasawa vile kitabu cha Deuteronomy 6 verse 4 and 5 kinasema. Kimesema, sikiza Israeli, Yawe our Elohim, Yawe Elohim wetu, Yawe ni mmoja. Verse 5 inasema, naye mpende Yawe Elohim wako na moyo wako wote na roho yako na ya roho yako yote na nguvu zako zote. Hapo ndio amri ya kwanza. Na hebu niseme hivi, Yeshua mwenyewe alisema mara nyingine ya kwamba huwezi kutumikia mabwana wangapi?
Wawili.
Si ndio? Hapa niulize, hata ikiwa India niliona ati mama moja anaolewa na wanaume wa ndugu tatu. Sasa ni mwanamke wa nani huyu? Hapo ni shida sana. Na hata kwa Mkikuyu ambaye anaoa wabibi wawili au watatu, mnasikia kuna mmoja anaitwa nani? Hata wote Gata. Meaning anapendwa kushinda wale wengi. Why? I'm telling you, and I stand before you. You can correct me. I believe there is no way you can love two people with all your heart, with all your ability, with everything. Because ukipeana hiyo moyo wako wote kwa Amos hapa, Kamau utampatia hiyo moyo wote namna gani? Kwa hivyo sasa hapa ndipo unatakana utambue ya kwamba Yawe Elohim, Yawe ni mmoja. Ukitambua hivyo sasa, wewe chukua moyo wako wote na roho yako yote na nguvu zako zote, umfanye Yawe nini? Umpende. Baba sifiwe. Baba sifiwe.
Praise Yah.
Alafu amri ya pili ilikuwa imenenwa na Yawe katika Leviticus 19:18, ukaambia umpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo haikuwa katika amri 10, lakini Yeshua akasema there is no greater commandment than this. Baba sifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah. In other words, it is in the Torah.
Praise Yah.
Iko katika Torati. Na hiyo ndio number one. Na mimi nataka kusema Yeshua alikuwa anasisitiza ya kwamba Torati hata sasa wakati wake ilikuwa muhimu. Ukisoma ni mtu wa Yawe, na ndio chapter 19, kijana na Matthew 19. Kijana anakuja anauliza Yeshua, nifanye nini ili nipate ufalme au nipate uzima, si ndio? Anazungumza juu ya uzima. Yeah, chapter 19 of Matthew. Yeah. Chapter 19 verse 16. Hebu tusome mstari wa 16 na 17. Tungesoma zaidi lakini hatutosoma. Lakini nataka tusome kwanza, nataka sitaki kuendelea sana. Soma hapo.
Mathayo 16, no, Mathayo 19 mstari wa 16.
9, 19. Yeah. 9 na 17. Tukisoma mpaka 22 lakini hatutusome hizo tu.
Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani njema ili nipate uzima wa milele?
Nitende jambo gani jema ili nipate nini?
Uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Nipate nini?
Uzima wa milele.
Tusikie Yesu alijibu nini? Kwa sababu yeye aliulizwa hilo swali.
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri.
Hello?
Hello.
Are you there?
Yes.
Yesu anaulizwa, nitende nini ili nipate?
Uzima wa milele.
Kinywa cha Yesu kilisema nini?
Zishike amri.
Soma tena. Kinywa cha Yeshua, mimi sisemi kichwa cha mwingine. Yeshua mwenyewe alisema nini?
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri.
Kama unataka kushika kuingia, anasema
Ukitaka kuingia katika uzima,
ukitaka kuingia katika ufanye nini?
Uzima,
Zishike amri.
Kinywa cha nani?
Cha Yeshua.
Cha Yeshua.
Si ni Yeshua? Alafu useme Yeshua alipiga teke amri. Na Yeshua anasema kama unataka kuingia uzimani ufanye nini?
Ushike amri.
Na hapo juu kuna kitu ambacho nafikiri Mathayo hakuandika sawa sawa. Hapo anasema kwa nini mwalimu mzuri, what good thing shall I do that I may obtain eternal life? And then he says, why are you asking me about what is good? There is only one who is good. Nasema hivyo kwa sababu ukienda kwa Marko, hebu enda kwa Marko, Marko 7. Uone vile swali lilikuwa kwa huyu katika Marko mstari wa 17.
Mark 7 verse 17. Hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano. Wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano.
Which kitabu are you reading?
Mark 7:17.
Are you sure?
Yes.
Eh? Sema tena, verse 17, hebu sikia tena.
Hata alipoingia nyumbani, ameuacha mkutano. Wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano.
Wow. Hebu nifungue hii yangu kwa sababu ile nasoma hapa haisemi hivyo, au pengine ni mimi nilikuwa tu mahali baya, lakini najua ni Mathayo au ni Mathayo. Mathayo, Marko haina 17. Marko 7 verse 17. Wow, ndio inasema hivyo. Basi yangu ile nasoma, sijui nikosea kwa nini hapa, kuna kitu nimefanya makosa, lakini ni pale kuna hiyo hadithi ambayo inasema, and as he was setting out on his journey, a man ran up and knelt before him and asked him, good teacher, what must I do to inherit eternal life? Haya, katika hiyo Mathayo tulikuwa tumesoma, nani anakumbuka ni Marko gani inasema hivyo? Inaonekana mko kama mimi, lakini yeah. Inaonekana nikukosea, nilikosea. Inaonekana ni 10. Yeah, I'm sorry, nikaandika makosa. It is 10. Yeah, Marko 10. Sijui niliandika 7 namna gani? 10. Yeah. Soma hiyo tafadhali. Hapo nimekosea. Eh?
It's Mark 10:17.
Yeah. Yeah, ni kweli. Hapa sijui niliandika hivyo kwa nini. Na ni asante. Soma.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini niupate kuurithi uzima wa milele?
Sasa unaona alimuita nini? Mwalimu mwema. Na hapo ndipo jibu inakuja nini?
Yeshua akamwambia, kwa nini kuniita mwema?
Unaona kwa nini kuniita?
Mwema.
Kwa sababu alikuwa amemuita mwalimu mwema. Anamwambia kwa nini kuniita mwalimu mwema?
Hakuna aliye mwema.
Hakuna aliye nini?
Mwema.
ila mmoja, ndiye Elohim.
Ila mmoja. Nani?
Elohim.
Elohim. Alafu namwambia
Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Kwa hivyo sasa tena anamrudisha kwa amri. Now hebu turuke twende Luka 18. I hope this one sikukosea. Mnaona hata mwalimu wenu anaweza kosea, lakini Yawe hawezi kukosea. Yes, na ndio nawaambia hata ni kuwafundisha. Wacha kusema bishop wetu alitufundisha. Nenda soma, chunguza hiyo maandiko uone kama inasema vile bishop wenu anafanya nini, asije akaletea mapokeo yake ile ambayo pengine amefundishwa university au mahali ingine. Wewe amini tu ile neno linatokana na kinywa cha baba yetu. Hebu soma hapo 18 verse 18 inasema Luka.
Luka 18:18. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Sema tena, huyu amemuita nini?
Mwalimu mwema.
Tafadhali kama unasikia kusinzia, simama. Usikubali kusinzia, utasikia kitu ukisinzia. Tafadhali simama, upingane na hiyo kusinzia. Ati anamuita nini?
Mwalimu mwema.
Yeshua ndiye anaitwa mwalimu mwema, naye anajibu nini?
Yeshua akamwambia, mbona unaniita mwalimu mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Elohim.
Haya, alafu
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo.
Haya, wachana na hiyo, tumejua ni amri, anaambiwa tena juu yake. Kama anataka uzima wa milele, anajua nini? Amri, atende vile amri inasema. Ni kinywa cha Yeshua. Lakini kuna sehemu sitaki kumalizia hii mafunzo kabla ya kuzungumza juu yake. Hata kama ningetaka kuzungumza juu ya the greatest commandment, ningetaka tuone Luka 16. Nataka nimalizie hapo, sitaki kuweka zaidi, sitaki to so long. Nikifika hapo nitamalizia. Tusikie Yeshua anasema nini kuhusu Torati ya baba yao, kwa sababu Torati was part of the old covenant and it is part of the new covenant, kulingana na mdomo wa Yahweh. Yahweh says, I will put my Torah in them and write it and engrave it in them. Soma verse 27. Luka 16 kuanzia mstari 27 mpaka 31.
Verse 2. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishwa na hata mtu akifufuka katika wafu.
Haya, asante sana. Tuko hiyo hadithi ni gani? Mnakumbuka hiyo hadithi ni gani? Ni ile tajiri na mtu maskini alikuwa anaitwa nani? Ukitaka kurudia hiyo unaweza kuanzia hapo juu, utasikia hiyo habari. Na la mwisho wakakufa, na mmoja akaenda kwa kifua cha Ibrahimu. Nani huwa ila kwa kifua cha Ibrahimu? Lazaro. Naye tajiri akaenda wapi? Kwa moto.
Na huko alikuwa anataabika sana. Hiyo hadithi ni hadithi, sikufanyika, ilifanyika, ni hadithi. Yesu alifanya nini?
Lipeana.
Kwa nini nasema haikufanyika? Kwa sababu tunajua mtu akifa anaenda wapi? Mtu akikufa ni wapi anaenda?
Unalala.
Analala mpaka wakati ule tarumbeta italia afanye nini?
Afufuke.
Kwa hivyo hii ni hadithi Yesu alipeana akionyesha juu ya kutii Baba yetu wa mbinguni. Huyu mtu ndiye tunaambiwa na hiyo hadithi, anaambia Ibrahimu, niko na wadugu ambao singetaka wakuje hapa, mimi niko, tafadhali tuma Lazaro aende huko. Kamwambia hapana. Aliambiwa hao ndugu wa huyu tajiri ako na nini? Ako na nani? Rudia hapo, ili aonyeshe. Wacha hiyo maneno ya ati atumwe mtu. Rudia tena, ni kwa sababu gani?
Nirudie basi yote.
Yote
Okay. 27. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Ati ni nini hataki? Ni nini huyu ni nini hataki juu ya ndugu zake?
Aende kwa mateso.
Pa mateso.
Wakuja hapa wapate hii mateso ninapata. Alafu
Ibrahim akasema, wanao Musa na manabii.
mnajua hii ni maneno ya Yeshua. Ndiye anasema hii hadithi yote. Ibrahimu akasema, ni Yeshua anasema hivyo, na anaambia wanafunzi wake.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii,
Ibrahimu akasema wanao nani?
Musa na manabii.
na wawasikilize wao.
Hold on there. Wanao Musa wafanye nini?
Musa na manabii wawasikize wao.
Nani anasema hivyo?
Sure.
Yeshua anasema ndio Ibrahimu kwa mfano hiyo ambayo alisema wako na Musa. Maana yake ni kusema nini? Wako na Musa na manabii
Kuna sheria.
Ni kusema Musa ni Torati, ni Torati, alafu na manabii ni hiyo ingine yote ambayo imeandikwa na nani?
Torati.
Na manabii. Hiyo ndio ilikuwa Bible ya nani? Hiyo Torati na manabii ilikuwa ndio Bible ya nani?
Ya Yeshua
Pengine mmesahau. Yeshua, hiyo ndio ilikuwa Bible yake. Nini? Musa na manabii.
na manabii.
Akiongeza iko na Zaburi kama vile Yeshua aliongeza katika Luka I think 24 mstari wa 25. Yaani hapa maneno ile iko ni ya kwamba hawa watu wako na kitu ya kuwahubiria. Mtu anakuwa anataka mtu atoke kwa wafu aende akahubirie ndugu zake ili wasiende wakaenda jehanamu.
Jehanamu.
Hiyo ndio ilikuwa lengo lake kulingana na hiyo hadithi. Lakini anaambiwa kuna wahubiri wa kutosha ambao ni wanaitwa Musa na
Musa
Manabii.
manabii.
alafu akasema, akaongeza hapo baada ya kuambiwa hivyo akasema nini?
Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu.
Haya, sababu yatake watu kutoka kwa wafu au mtu kutoka kwa wafu ni kwa sababu akienda na akikuwa amekufa, anaona ndugu zake wataweza kusikiliza mtu huyu ambaye ametoka kwa wafu, alafu wafanye nini? Wakisikia hao mtu kutoka kwa wafu wafanye nini? Watubu. Tuko pamoja?
Mtu atoka wafu aenda, nawaambia kule ndugu yenu nilimwacha huko, anateswa, anachomeka, anasikia uchungu, tafadhali tubuni msije mkaenda wapi? Huko. Ibrahimu akajibu nini hapo?
Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Halo? Ati nini?
Wasiposikia Musa na manabii.
Kama hatasikia nani?
Musa na manabii.
Na nani? Watasikia nani?
Hakuna.
Watasikia nani?
Hakuna.
Are we together? Ni nani alisema hiyo hadithi?
Yeshua
Yeye anasema kama hatasikia Musa na manabii. If you don't listen to the Tanakh, there's no hope for you. Hakuna tumaini. If you cannot listen, hata mtu atoke kwa wafu, hakuna tumaini. Kwa hivyo sasa hapo Yesu anaonyesha nini? Kama unataka uzima wa milele, usikie vile Musa na manabii wanafanya nini?
wanasema
Ni Yesu alisema au ni mimi nasema? Hapa niambieni, ni Yesu amesema au ni mimi nimesema? Hiyo nilikuwa nataka tusikie, kwa sababu inaonyesha Yesu akipenda hiyo hadithi anasema hata kama mtu afufuke. Si Yesu alifufuka? Eh? Baada ya kufufuka si alienda juu na akapeana mitume. Sasa inaonekana tunasema kwa sababu Yesu alifufuka, Torati na manabii haina ka. Lakini Yesu alisema kama hawatasikia Musa na nabii na manabii, hata mtu akifufuka kutoka kwa wafu hawatafanya nini?
hawatasikia.
Could it be possible? Hatusikii Yeshua au vile alisema, tunasema alifufuka, kwa hivyo torati yake imeondoka ya baba yawe kwa sababu amefufuka. Lakini anasema kama hamwezi kusikia neno kutoka kwa Musa na manabii, hata mtu akifufuka hamtasikia. Hiyo ndivyo alisema mwenyewe, na mimi nasikia hiyo ikuwa kubwa sana ya kwamba Yeshua alipeana hiyo hadithi, na nimesema ni hadithi kulingana na mimi, kwa sababu hakuna mtu ako jehanamu saa hii kulingana na vile tumesoma maandiko. Hiyo ni hadithi Yesu. Kuna wakati watu watawekwa jehanamu na wataingia huko, na ni kwa sababu ni waasi, ni kwa sababu hawatii vile Yawe amefanya nini, ameamuru. Na kwa hivyo sasa hapo Yesu mwenyewe anatuonyesha kama tunataka uzima, we better listen to what Yahweh said through the prophet, through Moses and the prophets. And I want to tell you, when Yeshua was teaching, and I'm reminding you, wakati ule Yeshua alikuwa nahubiri, alikuwa anasema imeandikwa. Au wakati alikuwa anajaribiwa na ule Ibilisi akijaribiwa, alikuwa anasema nini? Imeandikwa wapi? Alikuwa anasema iko imeandikwa wapi? Mathayo, Ufunuo. By the way, Yeshua akiondoka hapa hakuna Mathayo iko imeandikwa, na hakuna Luka, hakuna hata Revelation haiko imeandikwa. Kwa hivyo Yesu alipokuwa hapa, kile alikuwa anaita maandiko, halo, ni kile tunaita Old Testament. Tunaita nini? Agano la Kale, ambayo tutasoma zaidi. Tutasoma juu ya Agano Jipya katika Hebrews 8 na 2 Corinthians chapter 3 na 9, lakini hapa ni mafundisho ya Yeshua vile alikuwa anaonyesha Umuhimu wa Torati na manabii, na anaonyesha ya kwamba kama hutasikia hao, hata yeye mwenyewe huwezi kumsikia. Kwa nini nasema hivyo? Si amesema hata mtu akitoka kwa wafu hawezi kufanya nini?
Ehe. Tusikie.
Ni mwingine gani alitoka kwa wafu? Si ni Yesu peke yake? Kama huwezi kusikia Torati na manabii, hata Yeshua huwezi kufanya nini?
Tusikie.
Yeah, you can be saying I'm a follower of Yeshua, lakini Yesu anasema kama huwezi kusikia hiyo, hata yeye huwezi. Najua pengine utaendelea na mapokeo yenu ukisema ati ni Yesu unafanya nini? Ati unafuata. Lakini ni mapokeo ya wazee wenu, ya kanisa lenu, ya dini yenu, alafu nasema ni Yeshua. Lakini kulingana na Yeshua, kama huwezi kusikia Torati na manabii, huwezi kusikia hata Yeshua. Yeshua alifungua akili. Hebu hiyo tusome hata kama haikuwa katika mpango. Katika Luka 24 hiyo nilikuwa nataja verse 45. Luka 24, I think it's Luka 24. Haya, anzia 44 alafu malizia na 45.
Luka 24.
Sikizeni tafadhali mdomo wa Yeshua, mdomo wa Yeshua. Soma.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia.
Huyu ni Yeshua anazungumzia wanafunzi wale, nilikuwa nataka kusema ni wale walikuwa na Emmaus, lakini hebu endelea, sikumbuki ni gani, lakini ni wanafunzi wake.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu
Akawaambia, hayo ndiyo maneno ya nani?
Yangu.
Yangu
niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi,
niliwaambia ni gali kwamba akiwa pamoja nanyi
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa
lazima yatimizwe yule iliandikwa katika Torati ya nani?
Ya Musa.
Ya Musa na katika manabii na Zaburi.
na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Hold on. Alifanya nini? Akili zao wapate maandiko gani?
Kuelewa maandiko. Hiyo ya Musa na manabii.
Gani?
Ya Musa,
Torati ya Musa, manabii na Zaburi, which we call today Torah, Nevi'im, Ketuvim, yani ni Torati, manabii na maandiko.
manabii
Baba asifiwe.
Haleluya.
Ati Yesu aliwafungua akili waelewa na nini?
Na maandiko.
Hiyo maandiko ndio hiyo alikuwa ametaja hapo, aliwasomea ili wafungue. Haya, I wish Yeshua said, niliwasomea Exodus, nikasomea Deuteronomy, nikasomea Isaiah. I wish he had said that, but he just says that it is just said as word like that. Akawaambia ni vile ilikuwa imeandikwa katika Torati, katika manabii na katika Zaburi. Ningefurahi sana kama ningeona, lakini anasema akawafunua akili zao waelewe na nini maandiko.
Maandiko.
Hebu turuke tuende Acts 17 verse 11. Anzia verse 11, Mitume 17 kuanzia mstari wa 11 inasema nini?
Watu hawa walikuwa waungwana
Watu hawa walikuwa they were more noble
kuliko wale wa Thesalonike,
kuliko gani?
Wale wa Thesalonike. Kwa nini?
Kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo.
Sikizeni, rudia tena hapo.
Kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo.
Walilipokea lile neno kwa uelekevu.
Wa moyo.
In English inasema nini? Wale wamefungua.
The Bereans were of more noble character than the Thessalonians, for they received the message with great eagerness
They received the message with great eagerness
and examined the scriptures
and examined the scriptures
every day
every day
to see if what Paul said was true.
to see what Paul said is. Hello, hebu soma Kiswahili hapo.
Tarudia verse 11. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo,
Waelekevu wa moyo
wakayachunguza maandiko kila siku,
wakachunguza nini?
Maandiko kila siku.
waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Waone yale mambo Paulo alikuwa anafundisha kama ndivyo ili.
Ilivyo.
Hello?
Hello.
Nauliza, are you there?
Yes.
Muko? Ati hawa watu walikuwa na moyo mwelekevu. Walisikiliza maandiko, yale mahubiri ya Paul na nafikiri ni Timotheo alikuwa naye kwa moyo mwelekevu. Alafu akafanya nini? Wakachunguza
Maandiko.
hapo naona hakuna mtu alikuwa anasinzia. Kwa sababu isipokuwa uelewe utaenda kuchunguza namna gani? Alafu naenda kuchunguza kwa maandiko. Lengo ya kuchunguza kwa maandiko ni nini?
Waone kama ni ya ukweli.
Waone kama vile nani anahubiri.
Ni ukweli.
Ni nani huyo alikuwa anahubiri? Paul. Hawakuamini kwa sababu ni mtume ambao mtume kwa mataifa. Walichunguza maandiko waone kama vile alisema ndivyo maandiko inasema.
Inasema.
Are we together?
Yes.
Maandiko gani?
Ile imeandikwa katika
Torati na
manabii na Zaburi.
tusome 2 Timothy chapter 3 verse 15, 16, 17. 15, 16, 17. Chapter 3 verse 15, 16, 17. Kwa kwanza tusome verse 15 tusikie.
2 Timothy chapter 3 verse 15.
Chapter 3.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Hebu hapo tukubaliane, hii ni barua imeandikiwa nani?
Timotheo.
Imeandikiwa nani?
Timotheo.
Timotheo. Na Timotheo anaambiwa na Paul katika hiyo barua, naandikia sasa, ni kama unaandikia na yeye kama, kwa sababu najua alifundishwa na baba yake hata akiwa mdogo. Wewe najua maandiko hata akiwa mdogo. Soma tena sasa.
Ambayo yaweza kukuhekimisha.
Rudia, rudia tena, rudia tena.
Verse 15. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Tangu utoto umeyajua nini?
Maandiko matakatifu.
Tangu lini?
Utoto.
Ukiwa mtoto. Kwa hivyo sio barua hiyo inaandikiwa na Paulo. Ndivyo. Hiyo barua inamwambia tangu utoto ulikuwa unajua maandiko matakatifu.
Matakatifu.
Hiyo Paulo ana barua anaandika, sio hiyo. Haikuwako wakati alikuwa mtoto, au sivyo?
Mtoto.
Anaambiwa tangu utoto ulijua maandiko gani?
Matakatifu.
Sio Timotheo. Na ikiwa hata haikuwa hata Ufunuo, by the way. Haikuwa hata Mathayo, by the way, hata Mathayo haikuwa imeandikwa.
Haikuwa.
Maandiko matakatifu ni Torati na
Matakatifu Nabii na Zaburi.
haya, endelea.
Ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Masihi Yeshua.
Inakuhekimisha Upate wokovu kwa imani iliyo katika Masihi Yeshua.
Kila andiko lenye pumzi ya Yawe.
Kabla uende hapo na usifunge, ningetaka urudi kidogo katika kitabu cha Mitume 28. 28? Yeah. 28. Ningetaka urudi uende hapo. Yeah. From verse 23. Soma 23 and 24. Sorry, just verse 23 anyway. Verse 23 peke yake.
Matendo ya Mitume 28 verse 23.
28.
Wakiisha kuungana naye siku, wakamjia katika nyumba aliyokaa.
Wakamjia katika siku nyumba aliyokaa
Watu wengi sana.
Watu wengi sana.
Akawaeleza kwa taratibu na kuushuhudia ufalme wa Elohim.
Akafanya nini?
Akawaeleza kwa taratibu na kuushuhudia ufalme wa Elohim.
Akawaeleza kwa utaratibu na kuushuhudia ufalme wa Elohim,
Akiwaonya mambo yake Yeshua, kwa maneno ya sheria ya Musa na
akiwaonya mambo yake Yeshua kwa maneno ya Torati ya Musa na
manabii, tangu asubuhi hata jioni.
Halo. Paulo akihubiria watu alikuwa anatumia maandiko gani?
Ya Musa na manabii.
Torati ya Musa na nini?
Na manabii.
Hiyo ndio Biblia alikuwa nayo. Na hiyo ndio alisema sasa 2 Timothy 3:16, ambayo ni maandiko ile hata Timotheo alijua akiwa mtoto. 3:16 inasema,
Kila andiko lenye pumzi ya Yawe.
Agoja hapo. Inasema nini?
Kila andiko lenye
Shikeni vizuri hapo. Kwa sababu ni muhimu sana hapo. Kila andiko lenye nini?
Pumzi ya Yawe.
Hiyo ni kumaanisha nini?
Imetokana na Yawe.
It is Yahweh who says. That says who?
Yawe.
Kila andiko lenye pumzi ya Yahweh, ukipuzilia shauri yako, ni chaguo lako. Lakini kila andiko lenye pumzi ya Yahweh,
Kila andiko lenye pumzi ya Yawe lafaa kwa mafundisho,
lenye pumzi ya Yahweh Na nilisema mtu akisikia kusinzia asimame. Usikubali kukaa hapo unasinzia, simama tafadhali.
Na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Elohim awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo njema.
Kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza Amekamilika apate kutenda kila tendo njema. Yaani ni Yeshua yeye mwenyewe alikuwa anatumia maandiko haya matakatifu, na ilikuwa inaitwa Torati na manabii au Torati na manabii na Zaburi.
Manabii.
Hiyo ndio ilikuwa maandiko matakatifu, na ndio Yesu alitumia, na ndio Paulo alitumia, na ndio mitume alitumia. Baba asifiwe. Hata kuhubiri juu ya ufalme na Yeshua walitumia maandiko gani?
Haya.
Swali mtu mwingine akauliza, kama ni hivyo, kama sisi tungepatiwa hiyo kitabu tunaweza kuhubiri Yeshua? Basi you need to know, do you know the scriptures? Do I know them? If I cannot preach Yeshua from the Torati na manabii, do I really know the scriptures? Kwa sababu mimi nikifundisha naenda Mathayo mpaka Ufunuo, lakini Paulo na Yeshua hawakuwa na Mathayo.
Hawakuwa na Luka, hawakuwa na kitabu cha mitume. Kama nilivyoambia siku nyingine, the first books of the New Testament iliandikwa na Paulo, the letters of Paul, kulingana na wataalamu, wana scholars, those are the first books. Wakaandikwa between 50 and 60 AD, akakufa around 60. Gospels zikakuja baadaye na kadhalika. Wakati wa Paulo maandiko matakatifu ilikuwa ni hiyo tu, na hiyo tu ndio Yesu anasema kama hatutasikia hiyo, hata mtu akitoka kwa wafu hatuwezi kusikia.
Kusikia.
Sasa jiulize, tutasoma hiyo nyingine katika kwa mdomo ya Yeshua. Yeshua alionyesha kudharau torati ya baba yao?
Hapana.
Alionyesha ni muhimu au alionyesha si kitu?
Ilionyesha ni muhimu sana.
Na kama ni Yeshua alionyesha hivyo, mwingine ni nani anaweza kuwa juu ya Yeshua na neno lake uwe lafaa kushinda ya Yeshua? Neno tafakari hiyo. Na hata Yeshua mwenyewe hatukuwa na nafasi ya kusoma, anasema mimi sifanyi jambo lolote kwa mamlaka yangu, ni vile Yahweh ananiambia nifanye ndivyo nina
Yangu. Ninafanya.
I obey my Father. Pengine tutamalizia sabato ingine, but the point is, ndugu zangu, Yeshua alisisitiza kutii torati na manabii. Yeye kama vile alisema hakuna kuharibu, na anajua mtu kama unataka uzima utii nini? Amri. Tie amri. Na mimi nataka kufikisha hapo kwa sababu hata kama nitake kumaliza hata nimeenda zaidi ya vile nilikuwa nataka kwenda. Tutamalizia hiyo maneno Sabato, na kutoka hapo tutaangalia kitabu cha Hebrews kuhusu New Covenant na kitabu cha mitume, no, si mitume, Second Corinthians 3 na Galatians chapter 4. Hizo zinazungumza sana kuhusu Agano Jipya. Sasa leo nimemalizia hapo maneno ya Yeshua. Kuna swali kabla, hata kama nimeona nimekaa zaidi ya vile nilikuwa na hiyo vitabu nimeongeza, ndio imekula masaa haya, so I'm sorry. Any question? Kwa wale walikuwa wanasikiliza, wale walisikia na wakasikia, kuna swali iliwapata hapo? Na nirudie tena niwaambie, hiyo ndio ilikuwa Torati na manabii, ndio ilikuwa Bible ya Yeshua, na ndio ilikuwa Bible ya Paul, na ndio ilikuwa Bible ya Peter. Hiyo ndio ilikuwa Bible ile walitumia wakuhubiri, ile ambayo siku hizi tunasema ni Agano la Kale, inawekwa kando, tunasoma ingine. Na ni kweli, ni sawa, sikatai, ni vizuri kusoma, lakini ile Yesu alisema kama hutasikia hivyo, hata mtu akitoka wapi utasikia. Any question? Mama Gasuka?
Okay, I don't have a question, but I just want to say that I did not understand that Yeshua na mitume walikuwa wanahimiza ama wanasoma, even if nimeona ati Yeshua akasema kama vile imeandikwa. I never bothered imeandikwa nini ama imeandikwa wapi. But up to where we are, I come to understand even Yeshua was quoting mambo ya law, manabii na hiyo Zaburi ama the Old Testament up to where we have read.
Yeah.
And it's very, very important to me because I didn't take it serious. I just thought Yeshua alikuwa anaale Yeshua akasema na vile imeandikwa. That's it. And it was not very important to me. But now it's becoming important because I've seen also Yeshua alikuja kuhimiza sana sana mambo ya law na manabii na because hivyo ndivyo Yahweh alikuwa amefundisha. Na thus alisema mimi nimekuja, sikukuja kuondoa laws and whatever, nimekuja kuweka nguvu. Now I'm coming to understand the New Yeshua, even Paul was making, they were still talking about the same thing those people in the Old Testament were saying. That's all I can comment.
Thank you. Inaonekana unasikiliza kwa makini na ubarikiwe na uendelee.
Yeah.
Kuna mwingine ako na comment au swali hapo? Shikeni vizuri. Yeshua had no New Testament. Paul had no New Testament. Peter had no New Testament. In fact, I can stand before you and tell you New Testament came around 360. That's when the 27 books were combined. Ikaitwa the New. In fact, the first time the list was given was 367. Na 397 Catholic Church ikaikubali, ikaitwa New Testament. Yeshua hakuwa na hiyo New Testament. Lakini sio kusema ati mambo ile nazungumza haikuwako. Si ni Yesu alikuwa anafanya na mitume akafanya, lakini wao wakizungumza juu ya maandiko hawakumaanisha Matthew, Mark and so on so forth.
Yeah.
Walikuwa wanasema ni Torati na manabii.
Manabii.
Kwa hivyo tunaona, naona hakuna mtu ako na swali mwingine, tutafikisha hapo na tutaendelea na Baba tusaidie mpaka tumalizie, kwa sababu ni kweli hiyo lesson sikujua itakuwa kubwa namna hiyo, na hata mimi nimeendelea kuelevuka zaidi juu ya hilo neno la Baba yao. Kwanza hii maneno ya bao mbili za mawe nimeelewa zaidi ya vile nilikuwa najua zaidi mbele. Kwa hivyo Baba awaonekee na wasaidie sana. Hebu na tuombe. Baba yetu.